Karibu Tuzo Online.
Asante sana kwa kuendelea kutufuatilia. Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili kuwa kwanza kupata taarifa pamoja na video zetu mbalimbali ambazo huwa tunakuwekea hapa. Wakati wapenzi wa soka hapa Tanzania wakisubiria kwa hamu mchezo wa mwisho wa hatua ya makundi kombe la shirikisho barani Afrika ambao utachezwa uwanja wa Benjamin Mkapa Jumapili ya tarehe 3 ya mwezi wa 4, mchezo ambao utawakutanisha klabu ya Simba dhidi ya US Gendarmerie kutoka pale Niger. Kiungo mshambuliaji wa US Gendarmerie Victorien Adebayor ameweka wazi kuwa atahakikisha anapambana kwa nguvu ili kuisaidia timu yake kupata ushindi dhidi ya Simba, mchezo ambao kama nilivyokuambia utachezwa Jumapili kwenye uwanja wa Mkapa. Mchezo huo wa mwisho wa hatua ya makundi ya kombe la shirikisho utapigwa Jumapili ya Aprili 3 na utarajiwa kuwa mchezo mkali, kwani kila timu ina nafasi ya kwenda robo fainali ikiwa itashinda mchezo huo. Na licha ya hivyo, Adebayor ambaye amefunga mabao matatu kwenye michuano hiyo anahusishwa kutakiwa na Simba, na hivi karibuni mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi ya Simba Salim Try Again aliweka wazi kuwa wangependa kumsajili nyota huyo. Nimnukuu kile ambacho Adebayor amekisema kuelekea mchezo huu. Licha ya mchezo huu na Simba kuwa muhimu sana kwetu na kwao, ila nitakuwa na furaha sana kuwaona mashabiki wa Simba na kuweza kucheza nao nyumbani. Kwa upande wangu, maandalizi ya mchezo huo yapo vizuri na sina presha yoyote kuelekea mchezo huo, na nitajitahidi kufanya vizuri ili kuisaidia timu yangu. Wakati Victorien Adebayor akisema hayo, Bernard Morrison ambaye huyu ni kiungo wa Simba ambayo inanolewa na kocha mkuu Pablo Franco amesema kuwa wanaamini kwamba watafuzu hatua ya robo fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika. Simba ikiwa na pointi 7 kundi D nafasi ya 3 ina mchezo mmoja dhidi ya US Gendarmerie ambao ni mchezo wa mwisho, ambayo USGN hii ina pointi 5 nafasi ya 4 na mchezo ambao unatarajiwa kuchezwa Aprili 3 uwanja wa Mkapa. Na ili Simba iweze kufuzu hatua ya robo fainali inahitaji ushindi katika mchezo huo. Unaweza kutuambia matokeo yako ni yapi, lakini pia unaionaje klabu ya Simba kuelekea mchezo huo wa mwisho wa hatua ya makundi kombe la shirikisho barani Afrika? Tuambie, lakini pia unaweza kutuambia unadhani mchezaji gani kwako wewe akianza atakuwa ameisaidia sana klabu ya Simba katika mchezo huo. Nikukumbushe tena kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili kuwa kwanza kupata taarifa pamoja na video zetu mbalimbali ambazo huwa tunakuwekea hapa.